Senior Dave TV.
How are you?
Poa sana.
Yeah, welcome.
Karibu sana.
Mko?
Tuko.
Umeniita?
Aya, Baba Steve.
Nimekuita juu ya hawa watu.
Yes, senior.
Ni aje Baba Steve?
Salama sana, ni wewe?
Mbona uko aje lakini?
Ehe, karibuni. Habari yanu?
Nzuri sana.
Ehe.
Huyu nimemjua.
Hiyo ni vizuri.
Baba Steve,
Karibu. Karibu.
Eh.
nimetembea kwako bana.
Ah, umenitembelea Senior Dave ama sio wewe niliona kwa studio yako? Sio wewe ule kijana wa ile studio iko pale?
Otherwise uko aje?
Karibu sana.
We?
Karibu nyumbani.
Kwani kunaendaje?
Ah, mimi niko salama.
Ehe. Uko salama kabisa.
Nimeona umetembea hapa nyumbani.
Nimetembea huku naomba tu nikuweke hii.
Babe, si uketi ukikunywa tu maji.
Okay, karibu.
Yes.
Okay.
We?
Oh, asante, asante.
Naweza funga hii mlango?
Eh, babe, mambo ni vizuri.
Mambo imechemuka.
Si ungewacha tu Mama Steve angefunga.
Eh? Yes.
Yes.
Hata ningeomba kama mngeketi pale hata kama ni kwenu.
Aha.
Ama acha niweke tu hii. Juu hapa nilikuwa nimezoea kukuja. Alikuwa wenyewe.
Hivyo ndivyo mnakuja tu mkijifanya hapa.
Pole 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 mama.
Mnaniharibia hii nyumba yangu.
Ni vile naona light ikiwa hapo haitaonekana vizuri na tunataka tuongee hii maneno.
Babe, si uniwekee hii pale.
Baba Steve, habari ya masiku?
Yes. Mimi niko salama sana.
Aha.
Mko namna gani?
Mimi niko salama.
Eh,
Yes, niko salama salimini.
okay.
We, Mama Kafue.
Kazi bado mnaendelea vizuri?
Lakini tukiendaenda, ningeomba kwanza nieleze hao vile tulipatana na wewe.
Okay.
Huyu kuna siku nimemsanitize Mama Kafue. Hata nimeshangaa. Si wewe nilikusanitize na mwanamke mwingine? What is happening?
Ah, hakuna kitu kimetembea vibaya.
Eh? Ama si wewe, ama ni brother yako? Acha niconfirm. We? Si ni huyu director?
Ni huyu, ni yeye huyu, Baba Steve.
Ule alikuwa ametoka US ama? Hmm? Acha niandike Catholic Father hapa. Si ndiye huyu?
Yaani babe, huyu ni nani?
Huyu ni yule mwanamke. Si unaona hapa Mama Kafue?
Bibu, huyu kijana ni kijana nilikuwa nimeenda kwa studio yake
Kwani kunaendaje?
na ninafikiria ni yeye niliendaga studio yake
Mama Kafue, ona. Si ndiye huyu? Alikuwa na mwanamke mwingine.
kama iko na kesi na ule bibi wangu mwenye nakwambia tuliwachana na yeye, mwenye alienda, mwenye alitoroka na mali yangu.
Oh, mwenye alitoroka na okay.
Hiyo maneno ni yeye ali inherited, ni huyu.
Ni huyu. Unajua alikuja akijifanya
Naona tu. Okay.
Oh. Na nikasema nilikuwa nimekuja kuona boma ya Baba Kafue. Tukapatana na yeye within.
Mimi nilikuwa nimeenda kwa studio ya huyu kijana, alafu nikitoka kwake, lakini ni vizuri, niko na moto sana na yeye nashindwa ananifuata na ile, lakini ni sawa tu, kwa sababu hapa tuko sasa.
Unakumbuka?
Kama nisingelienda kwa studio yake, huenda singepata wapi, kwa sababu nilikutana na mama wanne nikitoka kwa studio yake, na hao wamama ndio walisikia nikisema nilikuwa nataka plot mahali sijui vile walijua vizuri mali yangu na plot yangu imeuzwa na huyo bibi mwingine.
Aha.
Wakanielezea kuna mahali kunauzwa ka plot, na wakasema hata nisiongee sana kwa sababu ni ka plot kamejengwa, kila kitu iko sawa. Na nikafuatilia sana, nikataka kujua hiyo plot ni aina gani, na hiyo plot kukuja nikaonyeshwa plot gani ni huku sasa, na ndio wewe ulibahatika kuona nilikuoa na nikakuleta kwa nini?
Oh, ni huku. Oh.
Kwa hii plot.
Okay.
Hii plot nilipata wakati ule bibi aliuza plot yangu, na hiyo na maneno ya hii plot nilipata nikiwa wapi? Nikitoka kwa studio ya huyu kijana.
Oh, ya Senior Dave.
Igawa kuna mambo sijui namna gani, lakini siwezi mchukua vibaya sana nimlete kwa hii maneno, kwa sababu najua yeye anafanya tu kazi yake.
So Baba Kafue.
Lakini ngoja kidogo niulize, hawa watu ni akina nani?
Huyu anaitwa Baba Kafue.
Huyu ndiye anashinda kunisumbua.
Baba Steve.
Nakwambiaga anasema hii nyumba ni yake.
Baba Steve, kuna maneno nataka nielewe kidogo.
Eh.
Tafadhali. Nimesikia umesema wakati ulikuwa unatoka kwa studio yangu ulipatana na wamama wangapi?
Waine, wamama waine.
Walikuwa wanaitwa aje?
Hawa wamama naweza elezea tu vizuri kulingana na vile wameniambia, kwa sababu ni majina ya kunipa, na Si wamama nilikuwa najua hapo mbeleni. Na unajua wamama wa kukutana nao watu hata hujipea majina.
Mhm. Yes.
Lakini ni wote ni wamama wa Kikuyu. Majina yao ni majina ya Wakikuyu.
Oh, so vile ulikuja pale ukapatana na wamama wanne. Walijuaje unataka ama umesema nini? Nataka.
Nimesema wakati nilikuja kwa hiyo studio, wale watu nilionana nao nikienda kutoka, mmoja tulikuwa na yeye huko ndani.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo alijua zile mashida zenye
Yes. Mhm.
Umepitia
nimepitia. Kwa hivyo alijua
Mm. Oh, alisikiza akiwa ndani.
exactly, akasikia nikipeana story yangu.
Who is that director? Unaona usaliti kwa studio?
Eh?
Mhm.
Nilikuwa napeana story yangu, akajua mali yangu imeuzwa
Yes.
bibi yako.
Na bibi yako.
na bibi yangu wakiwa kwa huyo bibi yangu, mambo ilikuwa walikuwa na father wa Catholic, ndiye alienda akafanya urafiki na yeye, na sasa nikasema pale kulingana na vile wamefanya na mali yangu wamechukua.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Wamechukua.
So hawa wakajua huyu mzee kama ametoka Amerika, pengine amejibakishia kitu kidogo, tunaweza muelezea kuna mahali kunauzwa nini plot.
Mhm. Plot.
Na sasa plot yenye ilikuwa inauzwa ni hii yenye nilinunua na nikaifanya boma, kwa sababu sikuwa na boma lingine.
Mhm. Boma lako. Aha.
Unanielewa?
So wakati yako iliuzwa, haukufikia mali yako ukanunua ingine.
Nikakuwa kabla nifikie, kwa sababu hiyo maneno haijaisha bado, naendelea kufuatilia.
Mhm. Mhm.
Unajua nayo maneno ukisikia imegusa serikali inachukuanga muda.
Yes.
Sasa singekaa nje na nilikuwa nimejihifadhia tu pesa kidogo, so ilibidi nikimbie haraka sana.
Mhm. Yes. Na alikuwa amepora 2 point something, eh?
Alienda na 2.5 na hiyo ni ile pesa ilikuwa cash.
2.5 million. Mhm.
Alienda na plot yenye tulikuwa tunaishi, hiyo walikuwa wameuza, na kuna kakitu kengine kako mahali aliuza, lakini wacha tuachane na hiyo kwa sababu serikali ina mkono mrefu.
Mhm. Okay. So wakati ulikuja kwa studio, nataka nielewe hapo kwa sababu pia mafans najua wanajiuliza maswali sana. Wakati ulikuja kwa studio yangu, Baba Steve, na naomba tu uongee ukweli. Wakati ulikuja kwa studio yangu ukapatana na wamama wanne, unaweza kumbuka, unaweza tuambia majina zao?
Majina zao, kuna ule nilidili na yeye sana, alikuwa anajiita sijui ni Jane Wairimu kind of, sijui
Mhm. Mhm. Jane Wairimu.
ni kama Jane Wairimu.
Unajua Jane?
Yeye ndiye alikuwa ni kama yeye kiongozi wa hawa wengine,
Mhm. Aha.
na lakini ile najua ni ati wote walikuwa ni Wakikuyu,
Yes. Mhm.
unanielewa?
Mhm.
Na
Unatofautisha Wakikuyu na Wakamba wewe?
Huyu alikuwa?
hapana,
Mhm.
huyu sikumuona.
Yes.
Na baby, unasikia ja? Jua hawa wamesubua sana hawa watu wana.
Wacha kwanza tumalizane na hii maneno kwanza, nijue hawa watu ndio wakina nani vizuri.
Mhm. Hii, so kukuja kwa plot ya kwa nini? Kwa studio yangu ulisaidika kupata plot, eh?
Kwako nilisaidika kupata plot na ninaamini hata kulingana na vile nili inherit ile mambo, kwa sababu hiyo mambo sasa imefika kwa serikali.
Mhm. Mhm.
Najua nitakuja kurecover mali yangu.
Okay, sawa sawa. Sasa Baba Steve,
Sasa swali yangu ni moja.
Wacha nikueleze kwanza before niulize swali. Si unajua kazi yangu.
Najua kabisa.
Mimi nakuanga mtu wa mambo na families na huanga najaribu sana kusaidia wale watu waathiriwa, wale wako na shida. Sasa wewe ulikuwa na shida
Kabisa. Wakati ule nilikuwa na shida.
na nikiangalia hata kuna time tuliongea na wewe, hata kama hatukurekodi watu wakaona, kuna pahali ulimwaga machozi. Ni kweli?
Kabisa.
Na maana yako kumwaga machozi hiyo siku ilikuwa nini?
Maana yangu kumwaga machozi ni kwa sababu mwenye nilikuwa namuamini sana katika maisha yangu, mwenye nilikuwa najua ndio mtu wangu wa karibu, nimewacha watu wetu kwa sababu yake.
Mhm.
Tumeshikana na yeye, tumetengeneza familia,
Mhm.
akanigeuka.
Yes.
Na zaidi ya yote ni kunigeuka kwa kuwa alichukuliwa na mwanaume mwingine.
Mhm.
Kwanza alifanya hata nishindwe na mambo na kanisa kwa sababu alichukuliwa na mtu wa kanisa.
Yes.
Nikashindwa sasa, ningekuwa na shida ningeenda kanisani nikaombewe angalau nipate nguvu kidogo.
Mhm.
Lakini sasa pale singeenda kanisani kwa sababu mwenye ako na bibi yangu ndio kiongozi wa kanisa. Sasa ningeenda kwa nani?
Okay. Mimi najua mostly hata si ni juu ya huyo mwanamke kwa sababu naona ulipata mwingine. Lakini naona ulimwaga machozi kwa sababu kuna vitu zako zilikuwa zimeuzwa.
Hiyo mali yangu ndio ilifanya nimwage machozi nikishindwa nitaanzia wapi?
Na kwani baby ulisahau kuingia na mtoto?
Sikusahau kuingia na mtoto, nimekuja na yeye hivi, nimemkuta nje, nikamshika mkono, tukikuja hivi akachukuliwa na msichana wa kazi.
Ah, siulizi huyo huyo wa one month ama umepea house girl ama?
Nimekuambia ameenda na msichana wa kazi.
Oh, okay, sawa.
Akona hapa hivi na msichana wa kazi.
So madamu unaitwa Rosemary.
Nafikiria wanakuja saa hii.
Mi naitwa Rose Wangari.
Rosemary ama Rose?
Rose.
Okay. So huyo msichana wa kazi mbona alituambia unaitwa Mary?
Msichana wa kazi? Umeonana na yeye?
Ama alituambia anaitwa nani?
Huyo
Alisema Mary.
Okay.
Labda hajui jina yangu vizuri.
Tudanganye tu, tutajua ukweli.
Naitwa Rose.
Sasa Baba Steve, mimi najua ulimwaga machozi kwa sababu ya vitu zako.
Nilimwaga kwa sababu ya mali yangu, nikishindwa nitaanzia wapi?
Ni kweli? Na wakati
One kwanza, wacha hizo zingine. Sikuwa na nyumba. Kwa sababu nyumba sasa yenye nilikuwa nayo nishajua ishakuwa ya mwanaume mwingine. Na finally sikuwa nimerun in the first place ati hata nyumba yangu
Imeuzwa.
kwenye wakati tulikutana na wewe, wakati nilikuja kwako nilikuambia naenda nyumbani. Pia hiyo nyumba ilikuwa imeuzwa. Wakati nilikuja kurealize hata
So mimi naelewa hiyo yote. Nataka hii point ikuingie kwa mind yako na kwa your heart. Ulikuwa unalia kwa sababu shamba yako, mali yako, pesa zako zimetolewa kwa bank na zimeuzwa.
Mali yangu imeuzwa. Zote zimeenda. Mambo ilikuwa hivyo sasa kabisa.
Ni kweli? Nataka uangalie hiyo uchungu, kwa sababu kuna maneno nataka nikwambie, na najua we ni mzee utanisikiza. Tafadhali tu, kwa njia ya heshima na pia hekima. Hawa unawajua?
Hawa siwajui.
Wacha wajitambulishe. Shika mic.
Mi naitwa Mama Kafue ama Wanjiku Kimemia. Mzee mwenyewe ndiye huyu, Kimemia mwenyewe ndiye huyu.
Huyu ni bwana yako.
Eh.
Okay.
Kwa majina mimi naitwa Kimemia ambaye alizaliwa na mzee ambaye alikuwa anaitwa Kafue.
Okay.
Na mimi ndio bwana ya huyu mama.
Na
Huyu ni bibi yangu wa kwanza.
Okay.
Na mimi na huyu mama, hii shamba unaona hii inakalia hii nyumba pamoja na hii nyumba,
Unataka kusema, umesema aje? Sijakusikia vizuri. Kwanza hata sijawajua vizuri hasa kile kinawaleta hapa.
nakuambia ndio ninajaribu kukuelezea. Si umesikia tunaongea kwa kiheshima na kwa kihekima. Nimekuambia hii shamba ambayo inakalia hii nyumba pamoja na hii nyumba, yani hii mali,
Na hivi vitu vyote hizi.
hii nyumba ni mimi nimejenga tukiwa na huyu mama.
Oh, wewe ni fundi?
Mimi sio fundi, mimi ndio mwenye shamba hii.
Si umesema ni wewe umejenga? Oh, ulikuwa mwenye shamba hii.
Hii nyumba ni yetu.
Sio nilikuwa, mimi ndio mwenye shamba hii.
Unasema nini?
Vile ninakuambia
Unajua kile unasema mzee?
kabisa
Ama ni uzee tu? Unajua mtu huzeeka.
kabisa. Ukiniangalia hivi na uangalie huyu mama, si unatuona vizuri?
Nawaona vizuri. Nawaona vizuri.
Si sio watu tunaweza kulopokwa tukuje tuseme mambo hii mambo hii.
Unajua watu sometimes huchanganyikiwa, wanashindwa wanasema nini?
Sasa nimesikia unaitwa Baba Steve, na nikikuangalia hata wewe ninaona hata kama wewe sio mzee kama mimi, wewe pengine ni kama ndugu yangu yuko ambaye ako nyuma yangu, unanifuata.
Kabisa.
Kwa hivyo hata wewe ni mzee ambaye ako na hekima. Si nimesikia hata wewe ulikuwa una nyumba ikauzwa na bibi yako sijui nini sijui nini. Sasa najaribu kukuambia hii nyumba unayoona vile iko, kwa kusema kweli, ukiongea ukweli kabisa, hii nyumba wakati uliinunua, kwa sababu nimesikia uliinunua, kuna kitu umeongeza ama ni vile uliikuta?
Kama nimeongeza kitu, nimeweka kitanda kwa sababu singelalia yenye nilikuta watu wakilalia.
Bas, kitanda
Hizi vitu zingine nimezipata tu hivi, nimezinunua hivi, sikusipata, nimezinunua hivi kwa sababu nawe mwenye aliniuzia hii nyumba ni mtu
bas,
Alikuuzia pesa ngapi?
alikuwa
pamoja na shamba na nini na nini.
pamoja na shamba, pamoja na kila kitu nilinunua
Hata hizi nyumba ziko hapa
nimenunua hii plot yote na nyumba zile ziko.
yote na
Hakuna
Alikuuzia pesa ngapi?
vitu vilivyoko ndani.
Vitu vilioko hapa ndani.
Kwa hivyo hata kama ni TV kama hiyo, viti, meza, nini,
Eh, TV ile ninaijua.
si zote ulinunua zikiwa hivyo?
Unajua siwaelewi vizuri, mnataka kuniambia aje?
Tunataka kukuambia
Baba Steve, Baba Steve.
Nasema kitu yeyote yenye iko kwa hii nyumba na kitu yeyote iko kwa hii plot ni mali yangu.
Sitaki ukasirike tafadhali.
Na hatukatai,
Mali yenu.
Na usikize vizuri, usikize na usikize vizuri mzee.
na hiyo hiyo hakuna mtu amekataa, lakini nimekuuliza swali mzuri
Mimi sikujui, lakini nimesikia unaitwa Baba Kafue na ni vizuri.
e, au Kimemia.
Nataka kukupa heshima ya kuwa Baba Kafue na nikuwape heshima ya kuwa wazazi wa Kafue. Mimi naona nyinyi ni watu wanaumulia heshima.
Kabisa.
Ikiwa hamuna kitu ingine ya kusema, msiseme hapa. Ikiwa hamuna kitu ingine ya kufanya, naomba mtoke kwa nyumba yangu, kwa sababu yale
Ndio kutoka
Baba Steve, Baba Steve,
maneno mnataka kunielezea ni maneno siwezi
kutoka tutatoka
Baba Steve, sitaki
shika.
kutoka, hata hatukatalii hapa.
ukasirike.
Hata
Ngoja ngoja, Senior Dave,
Baba Kafue, ngoja niongee kidogo tafadhali.
sijakasirika, sijakasirika hata kidogo, lakini ukumbuke bado nina mwiba unanisubua.
Sitaki ukasirike. Sitaki Naelewa uchungu. Sikiza Baba Steve. Baba Steve, mimi nataka ujue wewe hauna makosa na pia huyu hana makosa.
Mm.
Makosa ni yule mtu ambaye alikuja akakuambia nini, hii shamba inauzwa na ukanunua.
Kuna kitu moja ningetaka ujue.
Ngoja tuongee. Nataka tuongee Baba Steve tafadhali.
Ehe.
Mimi nataka nikuulize.
Mm.
Wakati hii shamba ilikuwa inauzwa, kuna mtu uliona hapa?
Eh. Kwa hawa wawili
mimi ama huyu eh.
Sema tu kweli. Kuna nyuso uliona hapa?
sikuona mtu kwa hawa wawili.
Basi
Haukuona.
Eh.
Then nataka uniambie aje?
Na ndio nashindwa wametoka wapi.
Nataka uniambie vile hii shamba uliuziwa.
Mm.
Na uongee tu kweli.
Eh.
Wale wamama wanne mlipatana na wao.
Eh.
Ni wao walikuuzia hii shamba ama kulienda aje?
Eh. Okay. Wale wa mama sio wao waliniusia hii shamba. Wale wa mama ni brokers. Hiyo naweza waita hivyo, kwa sababu niliwalipa kunionyesha hii shamba.
Walikuwa brokers.
muuzaji na kuonyesha shamba
Unanielewa? Wakati niliwapata pale walikuwa wangapi? Watatu. Huyu wanne ni wao walileta.
So huyo wanne, si utoe hizo stakabadhi tu tafadhali, tuone jina yake.
Waende mbele.
Okay, kuna kitu moja,
Baby.
Hapana, usiseme tuende mbali.
ngoja kidogo.
Kama hutatuambia jina yake, tutolee stakabadhi tujisomee jina yake.
Mm. Sasa iko hivi, hayo yote hakuna kitu iko na vigumu kuwaelezea, kwa
tuone ni nani.
Sikia.
sababu kila kitu tunaweza fanya.
Acha niseme kidogo. Huyu madamu amesema, huyu msichana wangu amesema, huyu ni rika la msichana wangu.
Mm. Eh. Huyu si msichana wangu, ni bibi wako, ni bibi yangu.
Ameniambia ni rika la msichana wangu.
Ehe.
Ameniambia wakati mlikuwa mnatoanisha vitu aliona vilema hizi zangu za kichwa,
Eh. Eh. Mm.
Na nikachoma.
kumaanisha na akachoma, kumaanisha tulikuwa tunaishi hapa.
Eh. Mm. Eh.
Kwa hivyo hata vilema
Naweza wauliza swali moja kabla tuendelee?
uliza.
Mlikuwa mnaishi hapa na hii nyumba niko nayo sasa miezi 3 tangu niinunue. Miezi mingapi?
Miezi 3 sio zaidi.
3 months. Na hii miezi 3 sijui kama nyinyi historia yenu itawaambia ni miezi 3. Mimi sijawahi patana na nyinyi na ninararaga hapa.
Historia yangu mimi nikiongea, niko na miezi 6 kama sijakanyaga kwa hii nyumba kwa sababu ya mambo ya kinyumbani.
Eh. Mm. Ehe. Eh.
Na hivi sasa nimerudi.
Unakaa wapi? Na umesema ulikuwa unakaa hapa.
Si unajua niko na kwetu, si niko na kwetu, naweza kuwa hiyo ni mambo ya kinyumbani, achana na mambo.
Eh. Na hakuna mtu ulikuwa umewacha huku
Nilikuwa nimeacha huyu mzee.
na yeye sijamuona.
Sikia, mimi saa hizi nimerudi kukuja vile huyu alinitumania akaniambia kwamba ati nyumba yake imeuzwa.
Mm. Eh. Eh.
Sasa kuja hapa ndio sasa tumekuja kwa Senior Dave, tumekuja kuangalia. Sisi hatuna shida na nyinyi, na ni vizuri kwa sababu mliuziwa,
Mm.
si vibaya.
Eh.
Tunaomba utusaidie na kitu kimoja ama jina la mtu mmoja huyo aliyekuuzia hiyo shamba, tu deal na yeye.
Eh. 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 Sasa iko hivi, mimi sina shida, nitawapea jina,
Nyinyi mkununua hakuna shida, kwa sababu hata ukiniuzia hii simu naweka mfukoni.
Tupe.
nitawapea jina, lakini kabla niwapee jina, hii kesi yote hatukufanyia hapa kwa hii plot.
Aha.
Tunaelewana?
Eh.
Mimi niko na legal documents.
Yes.
Kusema legal documents ni kusema niko na title deed, sio certificate.
Eh.
Niko na title deed ya hii plot.
Eh. Wewe huwezi sikia nikuulize.
Haya, na usikize, sikiza vizuri mama, sikatai we uko na yako, kama uko nayo ni sawa, tutazitoa zote tuone ni ya nani genuine.
Ah, wacha nikuulize.
We uko na title deed?
Within miezi
Ngoja
Baba Kafu uko na title deed?
3.
ngoja ngoja tuongee vizuri.
Wacha niulize.
Eh,
Wacha ngoja tu, ngoja ngoja mama Kafue. Baba Steve unaitwa Baba Steve eh?
eh,
Si nimesikia unasema mambo ya ploti yako ambayo iliuzwa na bibi yako iko hiyo mambo iko mbele.
Eh, kabisa.
Yeah? Unasikia huyu mama akikwambia ako na miezi 6 kabla hajakanyanga kwa hii nyumba.
Kabisa.
Kuna story hii ni refu.
Eh.
Refu kabisa.
Eh.
Kwa sababu unasikia akikwambia alikuwa hayuko hapa kwa miezi 6 kwa sababu ya mambo ya kinyumbani.
Eh.
Kuna mambo ilitokea kati yangu na yeye na akawa hayuko hapa.
Eh.
Kwa hivyo akawacha vitu vyake vyote hapa na akaenda.
Eh.
Na sio hivyo tu, mimi nilikuwa na bibi wangapi?
Eh. Wawili.
Wawili.
Eh.
Unaona nyumba hii ambayo nimeona hata haijawekwa watu.
Eh.
Si kuna nyumba hapa iko hapa juu na haijawekwa mtu.
Eh.
Hata iko vacant.
Eh.
Hiyo nyumba ilikuwa ya bibi wa pili.
Eh. Okay.
Unasikia? Na hata yeye hayuko. Kwa hivyo nakwambia ni long story ambayo hatuwezi kumalizia hapa.
Eh.
Kwa hivyo kama ni kama ngoja, kama ni documents ama ni stakabadhi zile ambazo ni legal,
Lakini
Eh.
eh?
Eh.
Wewe unaweza kuwa unajua siku hizi kuna fake documents zinatengenezwa na watu na mtu anauziwa plot na anapewa title deed, lakini ukienda unakuta ya kwamba kuna ile original.
Eh. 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 Okay.
Kwa hivyo sasa ndio tulikuwa tunakuwa ama ndio ulikuwa unaambiwa kama ungekuwa unajua mtu yani jina moja ya wale walikuuzia.
Eh. Eh.
Unaona sasa?
Eh.
Ndio tuweze kujua kwa sababu ninakuambia ni long story. Hii nyumba ndio ni mimi nitoke hapa na iweze kuuzwa.
Eh.
Kuna mtu ambaye tulikuwa na deal na yeye na ikawa ya kwamba inakuja kufanywa renovation.
Eh. Eh.
Unaona sasa?
Eh.
Katika hiyo harakati mimi nikatoka, ndio ifanywe lini?
Eh. Ukatoka. Renovation.
Na wale walikuwa wanafanya renovation ni mimi nilikuwa ninawalipa.
Eh.
Lakini na nikaja nikawaangalia wakifanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, lakini kuja siku ya tatu ninaambiwa hata hiyo ngeti siingie, nisiingie.
Eh. Eh.
Hapo ndio nikasensi kuna nini?
Eh.
Kuna shinda.
Eh.
Kumbe wakati huo ndio mambo inatengenezwa vile nyumba itafanywa nini?
Itauzwa.
Kwa hivyo sasa yule aliyekuuzia huyo ndio tungetaka kujua.
Eh. Sasa iko hivi.
Kwa sababu kama sio mimi nilikuuzia, ngoja, kama sio mimi nilikuuzia
nilikuwa sijamaliza kuongea.
Eh.
na sio huyu mama na sio huyu bibi wa pili ambaye alikuwa kwa ile nyumba na saa hii haonekani.
Eh. Eh. Eh.
Sasa tungetaka utupatie
Huyo bibi wa pili anaitwa nani?
Na usitetee mtu, Baba Kafue.
nani? Sole,
Usitetee mtu.
Ngoja kidogo.
sitetei mtu yeyote.
Hata mama Kafue anaweza kuwa ameuza, hata huyo second wife anaweza kuwa ameuza.
Huyo bibi wako mwenye hayuko haonekani anaitwa nani?
Si ndio nimesema?
Ama maybe ni gari ya first wife yako, kuja pia tunyang'anywe hii mali.
Si ndio? Si ndio nimesema?
Sasa ndio nimeuliza huyo bibi yake mwenye
Ama ni first wife yako.
Wacheni niwaambie kitu kimoja, wacheni nimalizie.
hapatikani anaitwa nani?
Anaitwa Margaret.
Anaitwa Margaret. Nikikwambia Margaret ndio ameniuzia hii plot.
Woo!
Kuna swali unaweza niuliza?
Sasa kama ni